Ya Basiali, ninakaa Jang'ombe. Nilikuwa nataka nizungumzie suala la dira hii, izungumzie suala la siasa na uongozi kwa kuzingatia jinsia. Tunataka tuwaone wanawake wanaingia katika masuala ya uongozi 50 kwa 50, ili tuweze kuona wanawake wanaingia barazani kwa wingi, wanawake wanaingia baraza la wawakilishi kwa wingi, lakini wanawake wanaingia kwenye nafasi za udiwani kwa wingi. Na dira hii itoe ufafanuzi mkubwa ambao ufafanuzi utakuwa unaanza tokea kwenye ngazi ya kijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa masheha wetu kuna kamati tofauti, lakini bado kamati zetu zimekuwa zina mfumo dume. Mwenyekiti wa kamati mwanamme, makamu mwenyekiti mwanamme, mshika fedha mwanamme. Tunataka tuone tunaangalia jinsia, wanawake na wanaume wanashiriki kikamilifu katika kila kamati. Kwa hivyo ikifika 2050 tuone usawa wa kijinsia tokea ngazi ya kijiji. Hiyo ya mwanzo. Lakini ya pili, Mheshimiwa, suala la elimu. Tunataka tuone elimu inazingatia jinsia na ilazimishwe kwa kila mzazi ambaye anaona mtoto wa kiume ana umuhimu zaidi ya kupata elimu kuliko mtoto wa kike, huyu mzazi huyu achukuliwe hatua. Kwa hivyo dira itoe ufafanuzi wa masuala ya jinsia kwa pande zote pamoja na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la afya kumekuwa kuna bado, tunashukuru vimepungua, lakini bado vifo vya wajawazito vipo. Tunataka dira hii itoe ufafanuzi utakaozingatia suala zima la afya, hususan katika suala la wajawazito pale wanapoenda kujifungua, wanapopoteza maisha. Kuwe kuna vitu vya kutosha mahospitali tokea ngazi ya kijiji mpaka mkoa mpaka taifa. Tunashukuru kuna masuala mingi ya mahospitali, tumejengewa mahospitali mingi, lakini tunaomba na madokta waongezwe. Hilo nilikuwa nataka nilizungumze, lakini la mwisho Mheshimiwa, suala zima la uchumi.
Basi na ehe.
Tunataka tuwaone sasa akina mama ikifika 2050, mamama ambao ni wajasiriamali waweze kutumia simu zao kwa kuuza biashara zao, waweze kutumia biashara vizuri.
Asante.
Lakini la mwisho kuliko yote Mheshimiwa, suala la gesi. Tunataka tuone leo kina mama tunazo gesi majumbani, lakini bado baadhi ya kina mama hawawezi kuzitumia zile gesi kwa sababu gesi imemaliza, mtungi upo. 25,000 ya gesi ni kubwa.
Asante, asante.
Mheshimiwa, tunataka tuone Mheshimiwa, tunataka tuone akina mama wote wanaotumia gesi waweze kutumia gesi bila ya hofu yoyote. Gesi iwe ya bei ya chini 10,000, 15,000, mama aweze kununua hiyo gesi, aweze kutumia bila ya hofu yoyote.
Asante, asante sana.
Asante sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.